Mahakama imeitaka kampuni ya Google kuvilipa vyombo vya habari vya serikali faini ya dola za Marekani takribani delisilioni 20, kiasi ambacho inadaiwa hakipo duniani na faini hiyo inaongezeka kila siku. Uamuzi huo unatokana na kesi ya miaka 4 mahakamani iliyoanza baada ya YouTube kuifungia channel Rusi ya Tsargrad mwaka 2020 na baadaye kufuatiwa na vikwazo vya Marekani dhidi ya Urusi kutokana na kuivamia Ukraini mwaka 2022, ambapo chaneli 17 nyingine za habari zilifungwa na zikatangaza kuishtaki Google. Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia WB, faini hiyo inazidi pato la dunia zima ambalo linakadiriwa kuwa dola trilioni 100. Hivyo kama Google yenye thamani ya dola bilioni 88 sawa na Tanzania shillings trilioni 239.49 itaamua kuilipa faini hiyo, itabidi itafute fedha zaidi ambazo dunia haina. Hii ni News Updates kutoka VOT Media. Niliyekusogezea mara hii ni mimi John Masawe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.